Naam, uhali gani Mtanzania popote pale ulipo, naitwa Kelvin na hii ni Kunguge TV Online. Tuko live na sasa hivi tunachokifanya tunatembea sehemu zote ambazo zimepata kuathirika kutokana na mvua kubwa ambazo zimenyesha siku ya jana. Tumeona kuna baadhi ya maeneo kuna wenzetu wamepoteza nyumba zimekwenda na maji, kuna wenzetu wamepotelewa na vyombo, miundombinu imeharibika, lakini hapa tupo mtaa unaitwa Mafisa. Kilimahewa, kumradhi, ni Kilimahewa, ni katika kata ya Mafisa. Sasa tunaye mmoja kati ya wakina mama ambao wameathiriwa vibaya sana na adha hii kubwa ya mafuriko haya. Anazungumza na Watanzania akitaka kusema yale ambayo yalitokea. Tumfahamu kwa majina. Mama, unafahamika kama nani?
Naitwa Stella Paulo wa Kilimahewa.
Wewe ni mkazi wa mtaa huu. Kutokana na mvua hizi ambazo zimenyesha jana na kuleta matatizo makubwa sana, wewe kama wewe unaweza ukatuambia katika maeneo haya ni mambo gani ambayo yameharibika kabisa ambavyo unaweza ukasema na Watanzania wapate kusikia?
Yaani mambo mengi, yaani watu hatuna sehemu za kukaa, maji mpaka maeneo ya madirishani, nguo zote zimeloa, vyakula vingine vimeondoka, vyombo.
Sasa na jinsi ambavyo anaongea mama, naona ni kwamba hata nguvu ya kueleza kiundani kutokana na namna ambavyo wamepata hasara kubwa zilizotokana na mafuriko yaliyoletwa na mvua zilizonyesha jana hapa mkoani Morogoro. Angalia jinsi hizi nyasi zimelala. Sio kwamba zimelala tu, ni kutokana na maji yalipita kote huku, na kwa mbali kule unaona ule ni mto, ule mto umejawa na maji. Jana ilikuwa ni zaidi ya hapa ambavyo unaona, na leo tumetoka kushuhudia mwili wa mwenzetu ambaye alikuwa amezama kwenye maji yale kwenye mto ule, ameokolewa na kikosi cha jeshi la zimamoto na uokoaji, na mwili umepelekwa kuhifadhiwa hospitali ya rufaa mkoani Morogoro, pale Mochwa. Lakini bado tunaendelea na tunahakikisha tupite sehemu zote kuona namna ambavyo wananchi wamepata kuathirika na watasaidiwa kiasi gani. Nadhani kila mtaa una uongozi. Mwenyekiti amelipokeaje hili?
Mwenyekiti yani toka jana kwa maeneo, yani siku zote matukio yanavyotokea, mwenyekiti tuko naye pamoja mpaka bega kwa bega mpaka tukio linapoisha.
Bega kwa bega. Na mheshimiwa diwani wa hii kata?
Mheshimiwa diwani nimemwona leo tu hapa kwenye tukio.
Majina yangu naitwa Daudi Leonard Mbatiani, ni mkazi wa hapa Kilimahewa. Kwa mara ya kwanza naweza nikasema maji haya ndiyo kwanza first tunaweza tukasema, kwa sababu maji huwaga yanaingia, lakini maji ya wakati huu ni ya kwanza kabisa ambayo sijai hata mimi mwenyewe, mimi nina muda mrefu sana hapa, lakini maji haya yamekuwa mengi kupita kiasi, na tunachoshukuru kwamba maji haya yamekuja kwa wakati, bado muda mapema sana. Laiti kama yangekuja usiku yangekuwa maafa makubwa. Changamoto cha hapa ni mto unaotapika huu. Mto unatapika, unapotoka hivi maji ina maana yanamwagika kupitia mto, ukishakuwa umezidiwa ndio maana mto unamwaga kuja kwenye makazi ya watu kama hivi. Wito wangu kwa serikali, mimi nadhani watu waangalie kwa jinsi hali hii inavyojionesha. Kwa kweli ni changamoto kubwa, na tukiangalia sio kwamba tu eneo hili, maeneo mengi, lakini tusemee kwamba eneo letu hili.
Mpenzi mtazamaji, kama ambavyo tumeendelea kukuripotia habari mbalimbali zitokanazo na athari ambayo imeleta matatizo kwenye kaya nyingi sana sehemu mbalimbali ndani ya manispaa yetu ya Morogoro. Hii imetokana na mvua kubwa ambazo zimenyesha siku ya jana, na hivi leo tumetembelea mtaa wa Kilimahewa ambao ni mtaa pekee unapatikana ndani ya kata Mafisa. Tumeshuhudia namna ambavyo mwili umeokolewa kwenye mto. Inasemekana ni mama ambaye alizama siku ya jana kutokana na presha ya maji iliyotokana na mvua kubwa ambazo zimenyesha. Lakini si hayo tu, tumekutana na mwenyekiti wa mtaa huu. Yeye amekuwa ni miongoni mwa mashujaa, naweza nikathubutu kumuita hivyo kwa sababu alidiriki hata kupiga mbizi kwenye ule mto kuhakikisha kwamba anaungana na baadhi ya askari kutoka jeshi la wananchi wa Tanzania pamoja na jeshi la zimamoto. Hatuna mengi, tunakuja kuzungumza naye aweze kutuelezea kwa kina namna ambavyo alipokea taarifa hii ya kuwepo kwa mwili wa mmoja kati ya Mtanzania mwenzetu ambaye alizama kwenye mafuriko haya na namna ambavyo alishirikiana kwa namna zote kuhakikisha kwamba huduma inakwenda vizuri. Tumfahamu kwanza kwa majina. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri, ndugu mtangazaji, napenda kuwakaribisha. Mimi kwa majina naitwa Nsajigwa Risa Mwakiruma, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kilimahewa, kata ya Mafisa, ambaye leo hii kama ulivyokuwa unajieleza, ndo tumepata dhahama ya kupata mwili wa mwananchi mwenzetu ambaye ametoka kwenye mtaa kata nyingine, kwa maana kwamba alikuja na maji. Na mimi asubuhi leo nilipokuja hapo ofisini nikapigiwa simu na vijana ambao walikuwa wako kule kwenye maji mtoni, kwa maana kutafuta tafuta vitu ambavyo vimepita na maji. Kanipigia kwamba kuna mwili tumeukuta huku ni wa mwanamke. Baada ya kulipokea na mimi nikaona ni vyema, kwa sababu ilikuwa ni mapema, nikatoa taarifa kwa jeshi la polisi. Walivyolipokea nikatoa taarifa kwa afisa mtendaji wangu wa mtaa na akaifikisha kwa afisa mtendaji wa kata na mheshimiwa diwani kwa ujumla. Tukaanza kusubiri jeshi la uokozi, maana yake jeshi la polisi na uhamiaji. Walifika kwa wakati, lakini tunamshukuru Mungu sana kwamba mimi kama mimi mwenyekiti wa mtaa kwenye mtaa wangu, pamoja na adha tuliyopata jana, tunamshukuru Mungu. Nilitoka mapema kuambia baada mvua kuisha tu, watu walitoka mapema kwenye nyumba walioko bondeni. Kwa hiyo hatukupoteza mtu, japokuwa mali za watu ndo ziliharibika. Hiyo ni kitu cha kawaida, lakini kwa kweli mtu hatukupoteza. Na hii ni mtu ambaye ametoka kwenye kata ya Kihonda au wanaita kata ya Lukobe.
Mwenyekiti, labda ningekuuliza maana tumesikia maelezo ya watu kadha wa kadha, wengine wakisema kwamba huyu ndugu yetu ambaye amefariki kwa hii ajali ya maji yaliyotokana na mafuriko yaliyoletwa na zile mvua zilizonyesha siku ya jana, yeye amezama akiwa maeneo ya Manyuki kule, na inasemekana maji yamempeleka kwa sababu alikuwa na presha kubwa na mpaka kuja kumleta huku ni umbali mrefu sana. Tulitamani kujua uongozi wa kata ambayo ametoka kule, ulipata taarifa hii ama taarifa imepatikana tu hapa kwako na ukaamua kupambana wewe kama wewe kama ambavyo unatuelezea?
Ni kweli mtangazaji, hii taarifa ilikuwepo toka jana kupotea kwa huyo mama. Kwa hiyo sisi hatukupata taarifa, lakini kumbe toka jana wanahangaika, kwa sababu jana ilikuwa ni kilio cha kila kona. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anahangaika kivyake, na huko wanahangaika na sisi kata huko tukawa tunahangaika kuweka mambo yetu sawa. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa leo, baada ya kutuma taarifa kwenye ofisi ya kata na polisi, kwa sababu tayari polisi walikuwa na taarifa, ndio waliweza kuchukua action mapema kufika, lakini taarifa zilikuwepo ofisi ya polisi, zilikuwepo ofisi ya kata, walikuwa na taarifa. Kwa hiyo tukashirikiana kwa pamoja baada ya kuona ili kwamba kuna mwili huku wakaja. Lakini pia niwashukuru sana jeshi la wananchi kuanzia jana, kwa sababu hata kama kwangu hawakufika jana, lakini pale barabarani walifanya kazi ya ziada, waliokoa maisha ya watu kwa nguvu sana. Hii ni jambo la kumshukuru jeshi na pia kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu tayari vijana wake wako kazini kutusaidia sisi ambao tunapata adha mafuriko haya, adha ya kipindi hiki cha mvua hizi za ambazo zimekuwa sasa hivi ni tishio kila kona. Kwa hiyo walifanya kazi yake jana, tunawashukuru, na leo kama ulivyosema, baada ya kufika pale kuangalia sehemu ya kuvuka hakuna, tunaangalia kupita ni mbali kweli. Baada ya kuona tu kushirikiana, tukaamua kujitosa kwenye ile mto angalau tuvuke tukaangalie, na kweli tulifanikiwa kwa kushirikiana jeshi la zimamoto, polisi na wanajeshi kwa ujumla. Tumefanya kazi yetu, tunamshukuru Mungu kwamba tulifanikiwa kutoa mwili wa mwenzetu.
Kwa kweli mnastahili pongezi na hongera kubwa, lakini nilikuwa nina swali, nadhani ni swali la mwisho. Sisi kama Kunguye TV Online, kama timu ya wanahabari, tuliamua kutembea maeneo kadhaa yaliyoko ndani ya huu mtaa hususan na hii kata. Tumekuja kuona pembezoni mwa ule mto kuna baadhi ya Watanzania wenzetu wamejenga nyumba, wanaishi pale, wana watoto, na kwa kweli tuseme tu ule ukweli, nyumba nyingi zimeharibika sana na maji yameingia ndani. Kuna watu wameharibikiwa na vitu, ikiwa ni zile asset, makochi, meza, vitanda na kadhalika. Wewe kama mheshimiwa mwenyekiti, kwa kweli naweza nikasema unapiga mwingi sana, kwa sababu kila tukio linapotokea inasemekana huwa uko mstari wa mbele, na hata kwenye hili tumekuja kugundua. Una kipi cha kuwashauri wananchi wote wanaoishi katika hii mitaa pamoja na kata hii, hususan katika eneo ambalo lipo sehemu hatarishi sana, mfano pembezoni mwa mto? Maana tumekwisha gundua kila zitakaponyesha mvua kubwa, haya maeneo ili sakata la maji kuingia kwenye nyumba za watu, kuzua taharuki na hata kuleta hali ya mafuriko imekuwa likitokea.
Una kipi cha kuwashauri ili ikitokea siku nyingine mvua kama hizi ama tumeona wingu limetanda, tutambue kabisa hii ni dalili ya mvua, nini wafanye?
Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa hilo. Kwanza, kitu cha kwanza, kulingana na hali iliyopo sasa hivi, unajua maisha sasa hivi kila mtu ukiona wamejenga watu pale, sio kwamba walipenda, ni kutokana na ugumu wa maisha, kwamba alikotoka na alipofikia na tayari walishajenga. Kweli serikali inapiga kelele kwamba tusikae mabondeni. Mimi ushauri wangu wa kwanza ni kwamba kwanza hali hii inatulazimisha kila mmoja aliyoko mabondeni watoke. Tuangalie utaratibu mwingine baadaye. Lakini kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyike, shida ile eneo ambayo umepita lile, ule sio mto. Kutoka pale tulipovuka kwenye ile korongo ambayo tumevusha kuvusha mwili, kutoka kwenda kwenye mto ni mita 400.
Maeneo pale sio mto, Yale maji yamepita ni maji tu yamepita, ni mafuriko yalipita pale.
Sio mto. Pita. Sasa lile korongo mto uko umbali wa mita 400 kutoka pale kwenda kwenye mto.
Kule ambapo tuliona kikosi kikitoa mwili, kule ndio mtoni.
Mtoni uliko kwenda. Na pale tulipokuwa tunatoa mwili ni mbele zaidi ya mita 200 tena kwenda kwenye mto. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali kwa kupitia Wizara ya Maji Bonde Wami Ruvu, huu mto wa Ngerengere unatakiwa utanuliwe kwa sababu ule mto umejaa matete, maji hayapiti kwenye mto husika. Kwa hiyo maji yote sasa, kwa sababu watu walikuwa na kuna sehemu ambazo kwenye kona kona zile ndo maji yakishapata upenyo yanatoka kuja kwenye nyumba za watu, lakini ungelikuwa umechongwa ule mto kama mto ukanyoka kama ulivyochongwa mto Morogoro. Ndio maana sasa hivi ukiangalia mto Morogoro kutoka kule mjini kumekuwa shwari, kwa sababu ulitengenezwa, uliandaliwa, ukatanuliwa, ukawekwa matuta, maji yanapita. Na sisi huku ndio kinachotuumiza kwamba yale maji sio maji ya kutoka, sio mto, ni maji yanayopasua kutoka kwenye mto, kwa sababu hayana mwelekeo. Kule magugu maji, mitete yamejaa, hakuna njia. Kwa hiyo palipokuwa pana uwazi ndo anatokea hapo hapo. Kwa hiyo yote yanarudi kwenye makazi ya watu. Lakini kweli wakitusaidia hili, pamoja na changamoto hiyo tunaiomba, kwa sababu serikali ichukue hatua ya haraka. Baada ya kujenga haya maji, kipindi cha nyuma alikuwa anakuja lakini hafikiri kiasi hiki. Baada ya kujenga barabara au tuta la mwendo kasi, hili ndio adha inayotafuta, kwa sababu maji yanakuja yamejirundika mahali pamoja, hayafuati njia zile zilizokuwa zinapita zamani, yamefuata njia ambazo zimetengenezwa. Sasa zimetengenezwa, inaweza karavati, yanaenda kutokea wapi? Yanakwenda wapi? Ndio maana utakuta maji yanakuja kwa kasi sana. Lakini sasa serikali bonde kwa kupitia WAMI watusaidie kutanua huu mto. Kweli kule ni mazingira ambayo watu wanaishi, wanakaa, haikuwepo hivi, japokuwa nasema kijiografia inabadilika, lakini na pia serikali nayo ibadilike kutengeneza mfereji. Pale ni kamfereji kadogo tu alikachimba watu kwa ajili ya matofali, lakini matofali tulishazuia, kwa hiyo umebaki kama korongo ambalo sio mto. Yaani kutoka pale tulipokuwa pale tumepokelea ule mwili ni mita 400 kwenda kwenye mto.
Kwa kweli inasikitisha sana. Haya ni maelezo ambayo ameyatoa mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa huu wa Kilimahewa. Hapa ni ndani ya kata ya Mafisa. Mimi naitwa Kelvin, hii ni Kunguge TV Online. Hakikisha unaingia YouTube na kusubscribe YouTube channel Kunguge TV Online, then hakikisha unakuwa ni mtu wa kwanza kubonyeza alama ya kengele. Uwe ni wa kwanza kuona taarifa zote za habari na habari mbalimbali za kitaifa na za kimataifa.